Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallama wabaraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sherhe yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu salati al-kusuf, mlango wa sala ya kupatwa kwa jua na mwezi, na tuliangalia kwa upana katika darsa iliyopita namna ambavyo swala hizi huswaliwa na utofauti wake kati yake na swala nyinginezo, kwamba idadi ya rukuu zinaongezeka. Badala ya rukuu moja kila raka, basi inaanzia rukuu mbili kwa kila rakaa, alafu tena sijida zinaendelea kama kawaida. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tuna hadithi mbili za mwisho katika mlango huu hadithi ambazo zinaeleza masala mawili tofauti, masala ya kunapovuma upepo, lakini kuna masala nyingine ya mtetemeko wa ardhi. Sasa anasema Ibn Hajar rahimahullah, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili amesema, ma habbat rihu qattu, haujapatapo kuvuma upepo kamwe. Ma habbat rihu qattun, haujapatapo kuvuma upepo kamwe. Illa jatha nabiyu sallallahu alayhi wasallama ala rukbatayhi, isipokuwa huporomoka Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya magoti yake, yani hupiga magoti Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jatha anasema juthuwan jathwan, almuradu aljalsatu ala rukbataini, ni kile kitendo cha kukalia magoti mawili, yani kupiga magoti. Kwa hiyo haujapatapo kuvuma upepo katu isipokuwa alipiga magoti Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, na akasema na kuomba, Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adhaba, ewe Mola ujalie upepo huu uwe ni rehma wala usiujalie kuwa ni adhabu. Allahumma ij'alha rahmatan, ewe Mola ujalie upepo huu uwe ni rehma, wala taj'alha adhaba, wala usiujalie upepo huu kuwa ni adhabu. Rawahu Shafi'i wa Tabarani, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Shafi'i na At-Tabarani. Hadithi hii kama alivyosema mshereheshaji, alhadithu dhaif, hadithi hii ni dhaifu ambayo rawahu Shafi'i fi al-Umm, ameipokea al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, na At-Tabarani pia naye akaipokea katika Al-Kabir kitabu chake. Waqala fi Majma'i Zawaid, na ikaja katika kitabu cha Majma'i Zawaid fihi kwamba katika riwaya hadithi hii kuna Hussein bin Qais Ar-Rahbi Al-Wasiti wa huwa matruk, huyu hadithi zake zinakuwa zinaachwa. Wa baqiyatu rijalihi rijalu sahih, na waliobaki wengine ni watu ambao ni sahihi. Na wakati mwingine wanazuoni wanaleta hadithi dhaifu, lakini haimaanishi kwamba hukumu yake sio sahihi. Hukumu yake inakuwa ni sahihi, lakini isnadi inakuwa ina udhaifu. Akasema habbat arrihu, hii inatokana min alhubub min babi nasara, wa huwa jarayanu rihi wa fauranuha. Hii ni kitendo kile cha kupita upepo na kuvuma, sawa eh? Walhububu hiya rihu almuthiratu lilghubar, na hubub inakuwa ni ule upepo ambao unatifua vumbi, ndio inakuwa mara nyingi inasemwa habbat, kwa maana ule upepo ambao unatifua vumbi ndio unakuwa ni rih. Punguze. Arrihu, upepo. Qalu, wakasema lianna arriha bilifradi la tati illa biladhab. Neno rih likija kwa umoja, rih likija kwa umoja, la tati illa biladhab, haliji isipokuwa kuonesha adhabu, haliji isipokuwa kwa kuonesha adhabu, kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa taala, idh arsalna alaihim riha alaqim, kumbuka pale ambapo tulipowatumia upepo ambao ni tasa, sawa, yani hauzai tayari. Wa fi adin, nakumbuka kwa watu wa Ad, idh arsalna alaihim riha alaqim, tulipowatumia upepo ambao yani unakata kizazi, sawa, unakata kizazi, kwa maana hauachi kitu. Ma tadau shay'an marrat alayhi illa sayarathu kashay'i albali, kwa maana ulikuwa hauachi kitu unaokipitia isipokuwa unakiacha kitu kile kama vile kitu ambacho kimeshachakaa, yani kila kitu kina upepo unang'oa kila kitu, sawa. Kwa hiyo hapa arih imekuja kwa umoja kuonesha kwamba upepo huu ulikuwa ni adhabu, waliyadhu billah. Wa amma riyah, ama likija neno riyah kwa wingi, kwa jamu. Sasa likija neno arriyah fatakunu bashairu lkhairi, fatakunu bashaira khairin, kwa hiyo huwa ni bishara za kheri. Ikija kwa neno la bashair, yani kwa wingi riyah, basi huwa ni bishara za kheri, kama qala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa arsalna riyaha lawaqiha, na tukapeleka pepo ambazo zinahamisha zile mbegu za maua zile kutoka mbegu za kiume kupeleka kwenye mbegu za kike na hatimaye kupata matunda yale, sawa. Kwa hiyo tunazituma hizi pepo ili zikahamishe zile mbegu kupeleka huku na huku. Lawaqih kwa maana zenye kupandishia, tayari. Kwa hiyo hapa imekuja riyah kwa wingi kuonesha kwamba hizi ni za neema, tayari. Neno qattu dharfun lizamani, dharfun lizamani almadi, hii ni neno ambalo linalotumika kuonesha wakati uliopita, ala sabili listighraq, kwa namna ya kuzamisha, kwa maana moja kwa moja. Qattu famaana ma faaltuhu qattu, yani sikuwahi kulifanya jambo hili qattu. Ay ma faaltuhu fi man qataa min umri, sijawahi kufanya katika umri wangu ulio katika. Ma yukhadhu min alhadith. Kwa hiyo mafunzo sasa tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba arrihu udhiba biha umamun, kwamba upepo Ulikuwa ni adhabu kwa nyumati, baadhi ya nyumati kama hao Ad. Sawa eh? Fahuwa sallallahu alayhi wasallam yakhsha ala ummatihi adhab alistisal. Kwa hiyo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anahofia juu ya umma wake adhabu ya kuja kung'olewa kama ambavyo walivyong'olewa hawa Ad. Amma Adun fa arsalna alaihim rihan, ama hawa Ad tukawatumia upepo ambao haukuwa ukiacha kitu. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir kadhabat adun fakaifa kana adhabi wa nudhur. Hawa Adi walikadhibisha, basi vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir, hakika sisi tuliwapelekea upepo wa kimbunga katika siku korofi mfululizo, yani siku ambazo moto moto, sawa eh? Kwa hiyo watu wameadhibiwa kwa upepo. Kwa hiyo ukija upepo, manake watu wanatakiwa wawe nani na hofu, isije ikawa ni adhabu na sisi hii. Kwa hiyo na hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunapoona mambo kama haya basi tuweze kuingiwa na hofu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunajifunza kwamba tuwe tunaomba dua hii, Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adhab, ewe Mola ujalie upepo huu uwe ni rehma na wala usiujalie kuwa ni adhabu. Na zikaja dua nyingine katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba unapovuma upepo tuombe, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Yani, ewe Mola, hakika yangu mimi ninakuomba kheri za upepo huu na kheri za yale ambayo yamo ndani yake na kheri za yale ambayo yaliyotumwa kwa ajili yake, na ninajikinga kwako kutokana na shari za upepo huu na shari za yale ambayo yamo ndani yake na shari ya yale ambayo yaliyotumwa kwa ajili yake upepo huu. Upepo unatumwa, nenda kaangamize, nenda kaangushe. Tunasikia huko kimbunga fulani kimefanya hivi, kimbunga. Allah tuhifadhi na tunusuru. Lakini pia arriyahu qad takunu rahma, lakini hizi pepo vile vile zinaweza zikawa ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nusirtu bis-saba wa uhlikat ad bid-dabur. Wa qala ta'ala wa arsalna ar-riyaha fahiya talqahu as-sahab wa talqahu al-ashjar binaqli liqahi dhukuriha liinathiha walillahi ta'ala fi khalqihi shu'un. Tayib. Kwa hiyo anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wameangamizwa hawa Ad kwa ad-dabur, kwa maana kwa upepo. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa arsalna riyaha lawaqiha, tukatuma pepo hizi kwamba ni lawaqih. Kwa hiyo fahiya talqahu sahab, kwa hiyo pepo hizi zinaingia katika mawingu. Wa talqahu al-ashjar, na husukuma pia miti, sawa, zinasukuma mawingu.
zinasukuma miti, sawa eh? Kwa maana mawingu yale yakisukumwa yakiwa pamoja ndio inakuwa sababu ya kunyesha mvua, sawa eh? Kusukuma miti binakli liqahi dhukuriha liinathiha, kwa ile kupandishia zile mbegu za kiume katika mbegu za kike kuweza kupata mazao tayari. Walillahi taala fi khalqihi shuun, Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake ana mambo ambayo anayoyafanya tayari, miujiza. Kwa hiyo hakuna swala maalum ya upepo, lakini kuna dua ambazo tuziombe kunapovuma upepo. Na hadithi inayofuatia, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, annahu salla fi zalzalatin sita rakaat, kwamba aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tetemeko la ardhi rakaa sita. Salla Rasulullah sallam annahu salla fi zalzalatin sita rakaat, aliswali katika mtetemeko wa ardhi rakaa sita, wa arbaa sajadat, na sijida nne. Sasa hapa rakaa zinazokusudiwa ni zile rukuu, sawa eh? Kama tulivyoona kule kwenye swala ya kuomba au swala ya kupatwa kwa jua na mwezi. Waqala, na akasema, hakadha salatul ayat, hivi ndivyo zilivyo swala za dalili za kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha salatul ayat, hivi ndivyo zilivyo swala za dalili za kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana dalili za kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndio hiyo kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, lakini pia matetemeko haya ya ardhi, zote ni dalili za kuwepo kwake Allah jalla jalaluhu. Rawahu al-Baihaqi, hadithi imepokewa na Baihaqi. Wa dhakara ash-Shafi'i, na akataja al-Imam ash-Shafi'i an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwake sina Ali bin Abi Talib radhi za Allah juu yake, mithlahu, mfano wa hadithi hiyo, duna akhirihi, bila ya kutaja huku mwisho wake. Darajatul hadith, hadithi hii ni alhadithu hasan, hadithi hii ni hadithi nzuri ambayo akhrajahu al-Baihaqi, ameitoa al-Imam al-Baihaqi, wa sahahahu mawqufan ala Ibn Abbas, na akaisaisha kwamba ni mawquf kwa Ibn Abbas. Warawahu Ibn Abi Shayba, na akaipokea Ibn Abi Shayba min hadha alwajhi, kwa namna hii mukhtasaran, kwa ufupisho ya kwamba anna Ibn Abbas salla bihim fi zalzalatin arba'a sajadat raka'a fiha sita, kwamba Ibn Abbas aliwaswalisha katika tetemeko la ardhi sijida nne, yani rakaa nne, rakaa fiha sita, lakini alirukuu mara sita. Sawa, kwa maana hizi ni rakaa ngapi hizi? Sijida nne, rakaa ngapi? Sijida nne, rakaa ngapi? Rakaa mbili, au sio? Kwa hiyo katika kila rakaa amerukuu mara tatu, kwa sababu hapa rakaa fiha sita, amerukuu ndani yake mara sita. Wa dhahiru lafdhi, na dhahiri ya lafdhi, annahu salla bihim jamaatan, kwamba aliwasalisha jamaa. Wa dhakara Shafi'i balaghan an Ali mithlahu duna akhirihi, akataja alimamu Shafi'i balaghan, fikisho kutoka Sayyidina Ali mfano wa hadithi hii bila ya kutaja mwisho wake. Nasema qala Shafi'i, akasema alimamu Shafi'i, lau thabata an Ali laqultu bihi, ingelithibiti hii kutoka Sayyidina Ali basi mimi ningelisema kwamba watu wafanye. Tayib, wataqaddama fi Muslim, na ilitangulia katika Sahih Muslim, an Jabir, kutoka kwake Jabir, salla sita rakaat bi arba'i sajadat, kwamba aliswali rukuu sita kwa sijida nne, kwa maana ni sijida mbili sawa, kwa maana rakaa mbili, kwa sababu rakaa moja ina sijida mbili, kwa hiyo sijida nne itakuwa ni rakaa mbili. Wahakadha au wahadha fi lkusuf, Na hivi hivi ndivyo ilivyopokewa katika sala ya kupatwa kwa jua na mwezi. Wa huwa ayatun min alayat, nayo ni dalili miongoni mwa dalili za kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba anna Ibn Abbas salla fi zalzalatin sita rakaat, kwamba Ibn Abbas alisali katika sala au katika kutetemeka kwa ardhi sita rakaat wa arba'a sajadat, bimaana anna kulla rak'atin fiha thalath rukuat, kwamba alisali rakaa mbili na alileta rukuu sita na sijida nne, kwa maana kila rakaa alikuwa ana rukuu mara tatu, sawa ana rukuu anarudi anasoma, ana rukuu anarudi anasoma, ana rukuu anarudi ndo anasujudu tayari. Bimaana, kwa maana anna kulla rak'atin, kila rakaa fiha thalathu rukuat, ina rukuu tatu tayari. Wa anna Ibn Abbas, na kwamba Ibn Abbas arshadahum ila an yafalu dhalik, aliwaelekeza kwamba walifanye jambo hili. Falyusallu hadhihi sala inda kulli ayatin kauniya, kwa hiyo wasali sala hii katika kila tokeo la kilimwengu ambalo ni tofauti na kawaida. Yujriha Allahu taala fi hadha alkaun, tukio ambalo Allah analileta katika ulimwengu huu. Min zilzalin, ikiwa kutetemeka kwa ardhi, wa faidhanin, au mafuriko, wa rihin shadidatin, na kimbunga kikali, wa tasaquti kawarith, na kuporomoka kwa mavulkano hayo au mawe, Allah tuhifadhi, na majanga mbalimbali, wanahwi dhalika, na mfano hayo, kwamba watu waswali swala hii ya majanga, sawa Swala hizi za maafa na majanga ziswaliwe ili Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe rehma yake. Yusalli likulli ayatin kama dallat ala dhalika sunan wal athar, ana sali, atatakiwa asali kwa kila aya kama alivyosema hayo wanawazuoni, kama ilivyokuja katika sunna na athari mbalimbali. Wa hadhihi salatu rahbatin wa khawf, na hii ni sala ya woga na hofu. Kama anna salata alistighfar, kama ilivyo sala ya kuomba msamaha, salatu raghbatin wa raja, ni sala ya mapenzi na kutaraji. Waqad amara Allahu ibadahu an yad'uhu khawfan wa tamaa, na Allah amewaamrisha waja wake kwamba wamuombe kwa hofu na matumaini. Na wakasema baadhi ya wanazuoni, atakhwifu innama yakunu bima huwa sababun lisharri wal khawfi, kwamba kukhofisha siku zote inakuwa kwa ile sababu ya shari na hofu, kwa ile sababu ya shari na hofu. Kazalzala, kama vile tetemeko ardhi, warihi alasif, na upepo mkali. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raaitum ayatan fasjudu, mtakapoona aya ya kuwepo kwa Allah, dalili ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sujuduni, yani swalini. Sawa eh? Yani mtakapoona dalili yani kumetokea jambo kubwa, basi swalini, kimbilieni katika swala. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi wa Abu Daud. Na hii tadullu ala anna sujud shuria inda alayat, hii inajulisha kwamba sijida imewekwa kunapokuwepo dalili mbalimbali za kuwepo kwake Allah jalla jalaluhu. Wa baadhi ulamai qal, baadhi ya wanazuoni wakasema, la tusalla salatu lkusuf, haitoswaliwa sala ya kupatwa kwa jua wala mwezi, lihuduthi sawaiq au awasif shadida, kwa kutokezea maradi labda au upepo mkali au ruud au mwesa, zile maradi makali yale yenye kuhofisha. Anasema lianna hadhihi lumur hadathat fi zamani nabii sallam, kwa sababu mambo haya yalitokea zama za Mtume sallam.
Falam yusalli min ajliha, hakuswali kwa ajili ya hayo. Wa innama salla lilkusuf, lakini aliswali kwa ajili ya kupatwa kwa jua na mwezi. Kwa anasema al-afdalu al-iqtisar ala al-warid thabit, anasema kilicho bora zaidi ni kusita kwa yale yaliyopokewa na kuthibiti. Watakhwifu la shakka annahu illa, na hakuna shaka kwamba kuingia hofu ni sababu ya kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema walakin la qiyasa ma sunnati dhahira, lakini hakuna kufanya qiyas ikiwa kuna dalili ya wazi, hadithi ya wazi. Watarku inda wujudi sabab wa intifau lmani sunna, sema na kuacha wakati wa kuwepo sababu na kuondoka kizuizi, basi ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kiufupi anatuambia kwamba haya sa hayakupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamepokewa kutoka kwa nani? Ibni Abbas. Tupo pamoja mashekhe? Yamepokewa haya kutoka kwa Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ijtihadi yake, hakufanya haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kwa hiyo anasema, kwa hiyo ndo hapo kukawa na ikhtilafu za wanazuoni. Wapo waliona kwamba kunapotokezea tuswali, na wapo waliona mbona ilitokezea zama za Mtume sallam na hakufanya hivyo, kulitokezea maradi mwesha hakufanya hivyo. Kwa hiyo ndo anasema kwamba kutosheka na yale yaliyokuja ni bora zaidi. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo tutakuja inshallah kuingia na mlango mpya, babu salati al-istisqa, mlango wa sala ya nini? Ya kuomba mvua. Salatu al-istisqa, sala ya kuomba mvua. Kumekuwa na ukame, sasa tunasali sala ya kuomba mvua. Kwa hiyo hapo inshallah tutakuja kuiangalia katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla.